Hujambo wanafunzi wote asubuhi ya leo, natumai kila mtu yu buheri wa afya. Ni tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2020. Wanafunzi watahiniwa ambao ni wa darasa la 8 na wakaribishe katika masomo ya mtandao almaarufu Zoom, ambayo yanafululiza moja kwa moja kutoka shule hii, shule yetu nzuri, shule ya Mansoor, shule ya Mansoor. Msimulizi wenu ni mwalimu wa Kiswahili, Mwalimu Titus T. Barasa, ambaye anafunza Kiswahili katika shule ya Mansoor Academy. Kupoteza wakati, nakumbusha tena kwamba somo ni Kiswahili. Somo ni Kiswahili. Ni baadhi ya somo ambalo wanafunzi wote nchini Kenya wanasoma na wanaipenda sana somo hili. Kwa hivyo katika utangulizi pale ni kwamba kipindi hiki kimeandaliwa na kuleta kwenu na mwalimu wa lugha ambaye nimewambia ni Mwalimu Titus Barasa, ambaye wavuti wangu ni www.barasatitus2030@gmail.com. Kisha pale barua pepe ama email ni inquiries@professortitus.com. Kisha nambari ya simu ni 0726 390 834. Aina za insha, nikasema kwamba kuna aina nyingi au aina mbalimbali za insha. Moja, insha methali. Mbili, insha ya kuendeleza. Tatu, insha ya kumalizia. Nne, insha ya kujadili. Tano, insha ya picha. Sita, kuna insha maalum ambao pale kwenye mabano nimeandika kuna barua, hotuba, kumbukumbu na kadhalika. Kisha leo, siku ya leo tutazungumzia kuhusu insha ya kuendeleza. Insha ya kuendeleza. Maana kamilifu pale ni kwamba hii ni insha ambayo huwa na mwanzo ambapo mwanafunzi huhitaji kuiendeleza hadi tamati ili kutimiza lengo au maudhui yake. Hii ni insha ambayo huwa na mwanzo. Kwa hivyo mwanafunzi, wewe kama mtahiniwa unahitaji kuiendeleza insha hiyo hadi tamati ili kutimiza lengo au maudhui yake. Kwa hivyo kanuni za kuandika insha ya kuendeleza. Kanuni za kuandika insha ya kuendeleza. Kanuni ya kwanza au sheria ya kwanza ambayo unafaa uzingatie unapoandika insha ya kuendeleza kwamba hakikisha umeelewa maneno magumu yaliyotumiwa katika kipande cha maneno ulichopewa cha kwanza. Hakikisha umeelewa maneno magumu uliopewa yaliyotumika katika kipande cha insha ulichopewa pale mwanzo. Kwa hivyo usipoelewa maneno magumu pale, huenda hautaandika hiyo insha sawa sawa. Utalenga nje ya maudhui pale, utagonga nje, na pale kwa mtihani wa kitaifa ukigonga nje ya mada pale utaondolewa alama 20. Insha yako itasahihishwa chini ya alama 20 pale, nusu alama, ambapo pale ni adabu mbaya kabisa, adabu kali. Kisha kanuni ya pili ni kwamba soma mwanzo wa insha kwa makini ili uelewe maana yake. Soma mwanzo wa insha, ikiwezekana soma mara ya kwanza, usome mara ya pili, kisha mara ya tatu rudia taratibu moja kwa moja, kwa sababu usipoelewa maana ya kipande cha maneno ulichopewa, huenda hautaandika hiyo insha sawa sawa. Kwa hivyo soma mwanzo wa insha kwa makini ili uelewe maana yake. Kisha tatu, teua mada ambayo inaambatana na maneno uliyopewa. Teua mada ambayo inaambatana na maneno uliyopewa. Sana sana ukiteua methali itakuwa sawa. Ukiteua mada yako hiyo methali itakuwa sawa. Kwa hivyo teua mada, na mada isiwe refu sana, isizidi maneno 6. Mada yako isizidi maneno 6. Na ile mada iandikwa kwa herufi kubwa, kisha pigia mstari. Andika mada yako kwa herufi kubwa, kisha pigia mstari. Kisha nimerudia pale, andika kwa herufi kubwa kisha uliopewa, kisha upigie mstari. Andika mada uliopewa ambao ulioteua, kisha upigie mstari. Endeleza insha kutoka mahali ilipokwamia. Endeleza insha kutoka mahali ilipokwamia. It is ni insha ya kuendeleza. Kwa hivyo ni insha ya kuendeleza. Kwa hivyo endeleza insha yako kutokea mahali ilipokwamia. Usianze upya aya tafadhali, endeleza. Endeleza kisha pale uanze aya nyingine upya, lakini endeleza kutoka mahali ilipokwamia. Kwa hivyo pale tu ni baadhi ya maneno ambayo nimeandika tu pale, jinsi ya kuanzisha insha. Iwapo utapewa insha methali, utaanza vipi? Kuna wanafunzi ambao hawajui jinsi ya kuanza insha methali. Insha methali, unapopewa insha methali, eleza methali. Ukishaeleza methali, maana ya bayana ya juu ya hiyo methali, kisha eleza maana ya ndani, na maana ya ndani pale ni kisa. Eleza maana bayana ya methali, kisha andika methali nyingine yenye maana kama hiyo, kisha ni funzo lipi ama umuhimu wa hiyo methali ni upi katika maisha yetu kama adnasi. Kisha aya ya pili, eleza, simulia kisa. Kisa pale ni maana batini, maana ya ndani. Kwa hivyo kabla usimulie kisa pale unaanza kwamba, au samahani, maana batini ni maana ya ndani, na kuwa tunasimulia kisa cha kufana. Maana batini ni maana ya ndani na huwa tunasimulia kisa cha kufana. Mfano, unapoanza pale kisa chako unaweza anza: hapo zama za kale, katika kijiji cha Tononoka paliishi mzee mrefu kama twiga. Mzee huyu alikuwa mweupe pepepe kama pamba. Unaona? Pale hapo zama za kale, au hapa zama za Kangamawe, au hapo enzi za jadi na jadudi, au hapo enzi za kisogoni, au paukwa pakawa, sahani ya mchele, fimbo ni ya mtoto mkorofi. Paliondokea mzee mrefu kama twiga. Mzee huyu alijulikana kwa lakabu au jina la kifahari kama Tumbo Karai, Mzee Saituni, Kambumbu, Mkebe na kadhalika. Kwa hivyo tu ni mifano ya fani za lugha, jinsi ya kupamba insha yako, mwanzo wa insha. Ukisimulia kisa. Ukisimulia kisa unaanza na maneno kama yale. Kuna mifano ya maneno mingi sana, lakini sasa pale kuna nimedondoa tu ili tuelimishane pale. Kwa hivyo kumbuka, lazima utumie fani za lugha kuboresha insha yako. Lazima utumie fani za lugha kuboresha insha yako. Ni sawa tu unapopika kitoweo pale nyumbani. Kwa mfano ununue nyama, unataka kupika nyama siku ya leo. Kama kwa mfano mankuli, utakula nyama kwa sima. Kisha ile nyama yako ukose kuweka viungo kama vile nyanya, kitunguu na kadhalika. Ile nyanya haitakuwa na ladha. Ndiposa vile vile wanasema katika insha lazima utumie fani za lugha kuiboresha, kuweka ladha katika insha yako. Na fani za lugha hizi: moja, methali; mbili, semi au nahau; tatu, takriri; nne, tashbihi; tano, tanakali za sauti; sita, istiara pia huitwa sitiara; sita, kuna nomino za makundi; saba, kuna kisengere nyuma, flashback. Kisha nane, kuna tafsida, matumizi ya lugha ya heshima isiyokuwa na makali. Methali, tumia methali ambayo unaizielewa, unajua maana ya ndani na nje. Kwa hivyo natumia methali sambamba. Semi pia tumia semi ambazo unazijua. Takriri, matumizi ya lugha ya Kiswahili, maneno ya kurudiwa rudiwa pale kupiga, kuleta taswira na sauti nzuri. Kisha tanakali za sauti ni sauti za wanyama ambazo zimeigwa. Kisha istiara ni matumizi ya kulinganisha kitu kimoja na kingine pasi ya kutumia vilinganishi. Nomino za makundi pia huitwa nomino za jamii. Kisha kisengere nyuma, kuleta taswira ya kitu ambacho kitendo ambacho kishatendeka kwa hali ya kawaida na kadhalika. Kwa hivyo hizi fani za lugha ni muhimu sana. Kama mwanafunzi zizingatie, utumie katika kila aya, hakikisha umetumia fani ya lugha, itakupatia alama kochokocho katika mtihani wa kitaifa. Kuna mfano wa insha pale, kuna mfano wa insha ya kuendeleza. Andika insha ya kusisimua kuhusu maneno uliopewa. Andika insha ya kusisimua kuhusu maneno uliopewa. Mfano, nilirauka asubuhi huku dunia ikiwa imeinua jicho lake jeusi tayari kumwalika Bwana Shamsha kushika hatamu. Nilirauka pale ni neno gumu pale, maana yake ni kuamuka alfajiri pale mapema sana asubuhi. Hey, baada ya alfajiri asubuhi pale nilirauka pale, kuamuka asubuhi mapema huku dunia ikiwa imeinua jicho lake. Jicho la dunia ni jua, pale ni msemo, jicho lake ni jua, pale jua linachomoza tayari Kualika Bwana Shamsha kushika hatamu. Unaona? Kualika pale siku ianze. Hatamu pale ni kazi, like a duty. Kwanza usukani pale hatamu. Kwa hivyo pale lazima mwanafunzi uchague mada ambayo inafaa kile kipande cha maneno. Andika pale mada kwa herufi kubwa kisha pigia mstari. Kwa hivyo kama utarauka asubuhi huku dunia ikiwa imeinua jicho lake jeusi tayari kumwalika Bwana Shamsha kushika hatamu, wewe ulikuwa unaenda wapi na ulikuwa na nani na lengo lako lilikuwa lipi? Kwa hivyo pale lazima ulete hizo vidokezo na uandike insha yako ndefu pale. Kisha insha pale nilichagua mada ikawa ni safari, kisha nikaandika aya tatu. Kwa hivyo kama mwanafunzi utaangalia pale, utazoom, kisha utazame fani za lugha ambazo zimetumika na nyakati sawasawa, kisha uone jinsi hiyo insha ilivyoandikwa barabara. Natumai umenisikiliza. Asanteni nyote na Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki.